Bwana Barille, wananchi wanakereka na swala hili kwamba leo ni nyinyi, kesho ni yeye. Wanauliza, je, mbona msishirikiane, muweke kando tofauti zenyu na muweze kufanya kazi kwa pamoja, ikizingatiwa kwamba ndio muhula wa mwisho wa Gavana Mahamud Ali, naye pia ndio muhula wake wa kwanza. Mshirikiane ili mboreshe Marsabit. Utazungumzaje kuhusiana na hilo?
Si mara moja ama mara mbili gavana ametafuta nafasi ya kukaa na viongozi, si yeye tu, mpaka mbunge wa Saku, na ibainike kuna mrengo wa siasa ambayo imechibuka, imetokezea katika uaniaji wa siasa wa 2027 ya kiti cha ugavana, na yeye ni mmoja wa mrengo. Ya pili, nataka ifahamike, huyu jamaa ukimwona Chute usimuone Chute, ni Raso ndiye anamtumia. Kwa hivyo katika mrengo huu, huyu ndio msemaji na mwanapropaganda mkubwa ya kueneza ajenda ya yule mwingine. Kwa hivyo tumekaa na hawa. Ya pili, huyu ifahamike ya kuwa ingawa yeye ni kifagio ile kutumia kuosha mrengo wake na kuchafua wengine, ni mwanabiashara ambayo ukijaribu kumleta kwako mara moja anadai vitu kubwa sana, na serikali haifanyi hivyo. Unajua? Ya pili, si kumdharau ama kumdhalilisha. Na waomba wananchi wa Marsabit wakati ambao wanafanya uchaguzi na kuchagua viongozi lazima waangalie, kwa sababu Kenya inaendelea na unaona mambo ya Gen Z, vijana ambao wamechipukiza wanasoma sana sana. Tuchague watu ambao wana elimu, ambao wanafahamu. Kuwa na elimu si kumaanisha unajua kuongea. Ukienda Coast utamwona Mswahili ambaye anaongea Kiswahili safi, lakini hata sahihi hawezi akaziweka na anabofya kwa kidole. No? Tunagangana na viongozi ambao wanaweza ongea Kiswahili ya mtaa, wanaweza ongea Kiingereza, lakini unaweza dhani kwa hawa watu ni watu ambao wameelimika. Illiteracy inatusumbua hapa. Tumeshindwa kudeal na hawa viongozi. Kwa hivyo kukaa na hawa mara mingi ameitisha na interest yao ndio kubwa sana. Interest ya senator ni kubwa sana. Ameitisha, unakaa nao, nipatie contract.
Hivi anaitisha nini hichi ambacho kinafanya mnashindwa kuwa na meza ya mazungumzo?
Yeye ni kiongozi. Sasa anataka kuwa mwanakandarasi katika county government of Marsabit. Ndio hata hii inatokezea sasa conflict of interest ambazo zinatokezea. Unifahamu?
Okay.
So conflict of interest wakati ambayo hakukuwa senator alikuwa na contract. Saa hizi pia anajisukuma hapo ama anafuatilia hizo contract zake za mbeleni. Kwa hivyo hizi conflict zingine zinaenda nyuma, including kutoka ofisi yake sasa ina goes back. So wakati anaambiwa kuna conflict of interest, ni kweli, kwa sababu sisi tunafanya kazi hapo na tunaifahamu, tunaijua.
Okay. Umemgusia mbunge Ali Dido Raso hapo. Je, wanaingianaje? Kwani kuna ugomvi kati ya Raso na Abshiro? Jumanake unaposema Naam?
Wa kisiasa kubwa sana, wa siasa. Jambo hili lote ambayo unaiona Chute anafanya ni maneno ya Raso, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa mrengo huyo ambaye anagombania kiti cha ugavana. Kwa hivyo ukimwona Chute ni mkono ile ambayo inatumika hapo. Kuna tofauti kubwa sana za sera, ingawa moja kidogo ana nidhamu, ha? Lakini jambo hili lote wao ni mrengo moja. Wao ni mrengo moja, anang'ang'ania kurithi kiti na background ya Gavana Mohamud katika kinyang'anyiro ya 2027. Kwa hivyo tunaelewa vizuri sana, haya sio siri, hii si siri, ni kitu ambayo inabainika.